Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa tunakutana ya tarehe 16 siku ya Alhamisi, au sio bwana, mwezi wa 11 mwaka 2017 tunakutana tena katika fasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na chap chap kidogo mpenzi mtazamaji, nianze kukusogezea magazeti ambayo ninayo kwa siku nzuri kabisa hii hapa ya leo, na moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia Rais Magufuli sio wa mchezo mchezo. Agiza jengo la TANESCO, Wizara ya Maji yavunjwe chap kidogo. Alafu anakuambia mhasibu milionea TAKUKURU ajisalimisha mwenyewe. Awafunika marais Afrika. Huyo ni Rais JPM, unaambiwa awafunika marais wote wa Afrika. Alafu hapa juu anakuambia hali tete Zimbabwe, TRA yazidi kumkalia kaoni Lugumi. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja na ukamata Habari Leo. Habari Leo anakuambia JPM aagiza jengo la TANESCO wizara kubomolewa. Umeona bwana, afu anakuambia Chadema yamtakia heri Masha, kidogo mwingine achomoke. Afu anakuambia ajali ya ndege yaua watu 11 Ngorongoro. Afu na juu kabisa nakwambia mhasibu wa TAKUKURU anaishi kifahari ajisalimisha mwenyewe. Umeona bwana, hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nakuja kwenye gazeti hili hapa la Rai. Rai wanakuambia mjadala wa uchumi wachukua sura mpya, Zuma apinga mapinduzi ya kijeshi Zimbabwe. Alafu anakuambia Sumatra yakerwa na upotoshaji. Umeona, hiyo ni Rai mpenzi mtazamaji. Pia namkamata Nipashe. Nipashe anakuambia maumivu TANESCO, au sio bwana, JPM aamuru gorofa lao kubomolewa, au sio bwana, akisisitiza sheria ifate, au sio bwana, mkondo. Alafu juu anakuambia Mbowe Masha hakuwa na msaada wowote Chadema. Alafu anakuambia Mugabe sasa chini ya ulinzi. Umeona bwana, atajwa kuwa chanzo cha yote ni mke wake. Alafu anakuambia mhasibu amgeuzia kibao TAKUKURU. Aigeuzia kibao TAKUKURU, au sio bwana, yule mhasibu mpenzi mtazamaji. Na kamata Mwananchi hapa, Mwananchi anakuambia Mugabe kizuizini. Alafu anakuambia katika Mugabe kizuizini anakuambia kasema alifanya mapinduzi, mawaziri watatu washikiliwa. Unaona bwana, jeshi lasema alijafanya mapinduzi, lakini mawaziri watatu washikiliwa. Unaona bwana, alafu anakuambia amesema Msekwa amesema kilichotokea Zimbabwe ni kitu kipya. Alafu nakwambia gorofa la TANESCO Ubungo kuvunjwa. Alafu nakwambia vigogo 12, viboko 12 vya msubiri bilionea wa nyumba za Lugumi kijijini. Umeona bwana, hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji. Namkamata Mtanzania hapa, Mtanzania anakuambia mwisho wa enzi za Mugabe. Alafu nakwambia tajiri wa TAKUKURU ajisalimisha mwenyewe. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, niangalie magazeti ya udaku hapa, na magazeti kama mawili hivi mpenzi mtazamaji, au sio bwana? Ili hapa Amani wanakuambia inasikitisha sana, Uwoya kumuua Ndiku, mumewe afariki dunia baada ya ndoa yake na Dogo Janja. Daktari aeleza chanzo cha kifo chake. Alafu nakwambia Lulu anarudi uraiani. Na hilo Amani nikigeuza kwa nyuma nakutana na habari anakuambia Dr. Shika wa 900 itapendeza aanika utajiri wake, au bwana atinga Global TV na kutamba anapofahamika, anavyofahamiana na Dangote. Mijengo ya Joti Mpoki Masanja. Umeona bwana, usipime. Alafu nakwambia tuzo za Alikiba za tikisa Uingereza. Mpenzi mtazamaji, hayo ni magazeti ya udaku ambayo ndio yanatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia mpenzi mtazamaji kwa siku ya leo hii hapa nzuri Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, kikubwa tu endelea kusubscribe channel yako hii hapo. Kuna neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe jekundu ili hapo, au kama limeandikwa Kiswahili tuna limeandikwa fuatilia, basi wewe libonyeze tu ili hapo neno, na ukishalibonyeza linabadilika rangi linakuwa jeupe. Hapo tayari unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi mpenzi mtazamaji, pamoja na habari moto moto. Pia usikose mpenzi mtazamaji, kwa sababu muda si mrefu nitakuletea tena, au sio bwana, matangazo ya bunge kutoka moja kwa moja mjini Dodoma pale katika kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo endelea kukaa na Mkatavi TV, au sio bwana, kwa habari nzuri na moto moto zaidi.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.